Kampuni ya Meli Tanzania TASHICO imetoa taarifa kwa umma kufuatia taarifa zilizokuwa zikienea kwenye mitandao kuwa moja ya meli zake ya MV Serengeti iliyokuwa imefungwa katika gati bandari ya Mwanza Kusini ilionyesha dalili za kutitia upande mmoja wa nyuma wa meli hiyo. Sasa taarifa rasmi kutoka mamlaka hiyo ya kampuni ya meli Tanzania TASHICO imesema kuwa taarifa kwa umma. Kampuni ya Meli Tanzania TASHICO inapenda kutaarifu umma kwamba siku ya Jumatano, yaani Desemba 26, 2024 majira ya saa 7 usiku meli ya MV Serengeti iliyokuwa imefungwa katika gati bandari ya Mwanza Kusini ilionyesha dalili za kutitia upande mmoja wa nyuma wa meli hiyo. TASHICO imeshirikiana na timu mbalimbali za wataalamu kutoka Jeshi la Zimamoto, Shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari na wadau wengine katika juhudi za pamoja za uokozi. Taarifa rasmi ya chanzo cha tatizo hilo itatolewa pindi meli hiyo itakapokuwa imeinuliwa na uchunguzi wa kubaini tatizo utakapokuwa umefanyika. Meli hii ilisimama kufanya safari zake mwaka 2016, wakati huo ikihudumu kati ya bandari ya Mwanza na Bukoba. Meli hii ni miongoni mwa meli ambazo zinatarajiwa kufanyiwa ukarabati mkubwa katika kipindi cha mwaka wa fedha. Taarifa hiyo imetolewa na kitengo cha masoko na mahusiano kwa umma kutoka kampuni ya Meli Tanzania, yaani TASHICO.